Walimu wanaopokea madawati kutoka kwa jamii yanayotokana na utekelezaji wa kampeni ya uchangiaji madawati katika kutekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuwawezesha wanafunzi wote kukaa kwenye madawati wametakiwa kuyatunza yaweze kudumu kwa ajili ya kizazi kilichopo na cha baadaye. Tujiunge na Jamila Omar kwa taarifa zaidi.
Rai hii inatolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda wakati wa hafla fupi ya kukabidhi jumla ya madawati 357 kutoka benki ya CRDB mkoa wa Arusha, hii ikiwa ni mwendelezo wa kuunga mkono agizo la Rais la kuchangia madawati, ambapo kwa mujibu wa Ntibenda, mkoa wa Arusha tayari umeshafikia lengo la idadi ya madawati iliyojiwekea, na kwa sasa kwa madawati yanayoendelea kupatikana yatahifadhiwa vizuri kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
CRDB Arusha ilianza kutoa madawati kule Karatu. Leo wanaongeza tena, wanaongeza madawati mengine hapa. Hii kunikabidhi madawati 357 sio jambo dogo, ni kubwa sana. Tatizo ni kwamba wale watu wetu wakipata madawati hawayapeleki kule kunakotakiwa. Imebidi niunde tume sasa kwa kila wilaya ya kwenda kupita shule baada ya shule kuhakikisha kwamba, kwa sababu shule zimefunguliwa, ili kuona kwamba watoto wanakalia madawati.
Akikabidhi madawati hayo, meneja wa benki ya CRDB tawi la Meru Leons Makli amesema tayari benki hiyo ilishatoa madawati mengine katika awamu ya kwanza, na kwa awamu hii madawati hayo yatatumika katika wilaya za Arumeru, halmashauri ya Arusha, Arusha mjini na Monduli kama nyongeza katika shule zitakazoonekana zina uhitaji zaidi.
Kwa hiyo kwa haya mgawanyo wa madawati tulikuwa na maombi kutoka wilaya ya Meru District, lakini vile vile tuna maombi kutoka wilaya ya Arusha DC na Monduli DC. Kwa hiyo kwa hayo magawanyo tulisema kwamba kwa wilaya ya Karatu tunakabidhi madawati 61 na wilaya ya Meru District tumekabidhi madawati 85, Monduli madawati 50 na Arusha DC madawati 50.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.